Ndugu zangu Waislamu, kwa dakika hizi ambazo zimebaki, tunaanza kusoma kitabu chetu cha al-usulu sita au sita usuli adhimati mufidatin jalila. Sifa sita hizi ambazo ni kubwa kubwa zenye kufidisha tena zilizokuwa nzuri. Qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Imamu Da'wah al-Islamiyya rahimahullahu ta'ala, amesema kwenye kitabu chake, mwanzo kabisa kwenye kitabu anasema min a'jabi al-ujabi wa akbar al-ayat ad-dalati ala qudrati al-malik al-ghallab sittatu usuli bayyanaha Allah ta'ala bayanan wadihan lil'awwam fawqa ma yadhunnu adh-dhannun. Anasema min a'jab al-ujab, katika mambo yenye kustaajabisha, wa akbar al-ayat, na kubwa ya alama, ad-dalati, alama ambazo zenye kujulisha, ala qudrati al-malik, juu ya uwezo wa al-malik, yani Allah subhanahu wa ta'ala, al-ghallab. Ghallab mwenye kushinda, miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sitatu usuli, ni hii misingi sita, bayanaha Allah ta'ala, Allah ameibainisha bayana wadihan, ubainifu wa wazi, lilawam, kwa watu wa kawaida, fauqa, zaidi, ma yadhunnu dhannun, vile ambavyo wenye kudhani wenye kudhani wenye kudhani, fauka ma yadhunnu, zaidi ya vile ambavyo wenye kudhania. Thumma baada dhalika, kisha baada ya hapo, ghalita fiha kathiru min adhkiyai alalami wa uqalai bani adam, walikosea wengi katika adhkiyai alalam, wale waerevu wa ulimwengu, wa uqalai bani adam, na wenye akili katika bani adam, illa aqalla alqalil, isipokuwa wachache. Maneno haya anataka kutueleza kwamba kwanza watu wafahamu, hakuna shaka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha Qur'an kubainisha kila kitu. Ameteremsha Qur'an kubainisha kila kitu, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameibainisha hii Qur'an ubainifu wenye kujitosheleza. Na kitu kikubwa ambacho Allah amekibainisha na mtume wake katika Qur'an ni kadhia ya tauhid na kubainisha shirki, kwa sababu tauhid ndiyo misingi ya Uislamu, ndiyo misingi ya dini tauhid. Na shirki inabatilisha msingi huu, na shirki inaharibu ibada ya Muislamu, kwa sababu shirki na tauhid ni amrani mutadadan wa mutanaqidan, ni vitu viwili ambavyo vyenye kugongana, la yajtamiani abadan, haviwezi kukutana hata siku moja. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha msingi huu kwenye Qur'an. Huwezi kukuta sura yoyote katika Qur'an bila ya kutaja tauhid na kutahadharisha na nini? Na shirki. Na watu wanaisoma hii Qur'an Kila siku, lakini ni wachache wenye kutanabahi katika swala hili. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ndio maana akasema hivyo, min a'jabil ujab, katika maajabu makubwa yenye kustaajabisha, wa akbar alayat, na alama kubwa, adalati ala qudrati almalik alghallab, zenye kujulisha uwezo wa almalik, yani Allah alghallab, mwenye kushinda. Sittatun usuli, ni hii misingi sita, bayanahu Allah ta'ala bayanan shafia au bayana wadiha, ameibainisha Allah subhanahu wa ta'ala ubainifu wa wazi, lilawam, kwa watu wa kawaida, fauka ma yadhunnu dhannun, zaidi vile ambavyo wenye kudhani. Thumma ba'da dhalika ghalita fiha kathirun min adhkiya alalam, kisha baada hapo walikosea wengi wale ambao ni waerevu katika ulimwengu, wa uqalai bani adam, na wale ambao wajifanya wana akili nyingi katika bani adam, illa aqalla alqalil, isipokuwa wachache. Kwa maana akili ya mtu haiwezi ikamuokoa yeye. Ukiangalia kweli watu wengi wamekosea sana katika masala ya tauhid, kwa maana waghalita fiha kathirun, wamekosea wengi sana katika masala haya. Na yule ambaye anajaribu kuyabainisha mambo haya anapigwa vita kwa kiasi kikubwa sana, anapigwa vita kwa kiasi kikubwa sana, na atapewa tuhuma mbalimbali, kukosolewa, kuambiwa hivi, maadamu yeye anabainisha kwamba hili jamani halifai, hii ni shirki na hii ni bid'a, hii kadha, hii ni hivi, watamwambia maneno mengi ambayo yasiyofaa, kama vile walivyoambiwa mitume wengine waliopita, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qabli inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. Uambiwi isipokuwa ni yale yale, illa ma qad qila lirusul, ila yale ambayo aliambiwa mitume iliyopita huko. Inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. Sasa baada ya maneno hayo akaeleza sasa kwamba hao watu wachache wenye kufahamu misingi hiyo, akataja akasema, al-awwal, al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza katika ile misingi sita ambayo Allah ameibainisha kwenye Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika ile misingi sita, wa kwanza ni ikhlasu din lillahi ta'ala wahdahu la sharika la, ni kumtakasia Allah dini yake hali ya kuwa yeye ametukuka, wahdahu, na hali ya kuwa peke yake, la sharika la, hana mshirika. Ikhlasu din lillah ni kumtakasia Allah dini, wahdahu la sharika la, hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Na ikhlasu din, ukisema ikhlas lazima uwe na ikhlas, ni tarku shirki, ni kuacha ushirikina na kumpwekesha ifradullah bil ibada, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada. Kwa maana hakuna anastahiki kuabudiwa vyovyote atakayofikia katika daraja yake na ubora ila Allah subhanahu wa ta'ala, sio malaika aliyo karibu wala manabii wala mitume wala mawali Wala watu wema, hao hawafai kuabudiwa hata kidogo, kwa sababu hiyo siyo haki yao, hiyo siyo haki yao. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtakashia yeye dini ikhlas katika yale yale machache unayofanya. Faqalilu min al-amal ma al-ikhlas fihi al-khair, machache katika ikhlas yana ubora zaidi kuliko mengi yasiyokuwa na nini, ikhlas. Kwa hiyo akasema tena wabayanu dhiddihi alladhi huwa shirk billah, na kubainisha kinyume chake ambayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama tulivyozungumza nyuma kwamba shirk au tauhid na shirk ni vitu ambavyo haviendani. Ukiviweka mahali pamoja bomu litatokea. Kwa maana ukiweka tauhid ukileta shirki itabatilisha ile ikhlasi yako, matendo yako yote yatafanyaje? Yatabatilika. Kwa ndio maana akasema msingi huu kwamba al-ikhlas msingi wa kwanza, na pia vile vile wa bayanu dhidi, na kubainisha kinyume chake alladhi huwa shirk billah, ambayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeeleza kwamba tauhidi ni ifradullah bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya ibada, na shirki ni sarfu shay'in min anwa'i al-ibada bighairi Allah. Shirki ni kukipeleka kitu katika sampuli za ibada kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikipeleka huko ushaingia katika ushirikina. Mfano kama vile kadhabihi, kuchinja, wanadhri, kuweka nadhiri, dua, kufanya dua, walistighatha, kutaka kuokolewa. Vitu hivyo ukiwa wachinja wewe kwa ajili ya, ikiwa unachinja wewe kwa ajili ya kitu kingine chochote asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaambiwa wewe umeingia katika nini? Katika shirki. Watu humo wanachinja, wanakwenda makaburini wanachinja, wanakwenda kwenye mizimu wanakwenda kuchinja. Na tumeambiwa ibada za kuchinja ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika swala yangu, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na kichinjo changu, na uhai wangu ni kwa ajili ya Mola wangu Bwana wa viumbe, la sharika la, ambaye hana mshirika. Kwa chochote unachokwenda kwa Bwana, mimi nakwenda chinja kwa kitu fulani, isiyo kwamba kwa utaratibu wa Allah, basi hapo wewe umeingia katika shirki. Na pia vile vile dua, kwenda kuomba kwenye kaburi pale, usema bwana, mimi Sharifu nimekuja na matatizo haya hivi na hivi, basi hizi salamu zangu zifikishie kwa Allah, itakuwa umeingia katika shirki. Vile vile kuokolewa, labda uko kwenye chombo huko baharini, chataka kuzama, ukaanza kuita pale ya Hussein, ya Badawi, ya kadha, ya hivi, unawaita mabwana wakubwa huko ili uokolewe, itakuwa ni nini? Umeingia katika nini? Katika shirki. Kwa hiyo hapa bayanu dhidi alladhi huwa shirki, hiyo ndiyo shirki. Na kuna shirki katika al-uluhiyya, uungu, na shirki katika rububia. Na mara nyingi hii shirki ya rububia haipo, mara nyingi haipo, ila kwa wale mutakabir, yani mara nyingi haipo. Na shirki ya rububia maana yake Kama watu kujua kwamba Allah ndio kaumba mbingu, unaweza kusema kwamba kuna mtu ndio kaumba mbingu, hii itakuta ni watu wachache sana. Au mtu akasema bwana, mimi ndio na uwezo wa kufanya kuleta riziki, utakuta ni watu wachache ndio kufanya maneno haya, mambo kama haya. Lakini watu wote, Abu Lahabi, makafiri wale wakubwa, kina Firauni, kina nani, wengine wamesema kwa kupinga, lakini wanajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye kaumba mbingu, kaumba ardhi, kaumba punda, kaumba nani, kila kitu hivi. Mungu wote, dunia nzima inajua hivyo. Lakini hii shirki bil uluhiyya ni hii ambayo tumeitaja katika masala ya dua, ibada. Watu wengi sana wanaingia humu, na dawa yetu hii imejikita katika kushambulia au kuweka wazi shirki ya sampuli hii, kwenda kwenye makaburi, mizimu, kitu gani yapo, lakini yanakatazwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki mambo haya. Sasa haya nasema nyinyi amuogope uchawi. Uchawi upo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki mambo haya, utakiwa uyaache, usiyafanye. Kwa dawa yetu imekuja kuwahimiza watu hivi. Ile dawa ya watu wengine, mtu akija msikitini anasema Mungu kaumba panya, kaumba paka. Sasa tuhusu nini sisi? Mungu kaumba panya na paka, mtoto siwajua. Hivi kuna kafiri gani asiyojua kwamba huu ulimwengu umeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Nani asiyojua kwamba Allah yeye ndio Razak, anawalisha watu, riziki ndio kwa Allah. Kila mtu asema bwana, muombe Mungu mambo yatafunguka. Nini maana yake? Maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye analeta riziki, yeye ndio anaupeleka huu ulimwengu, na watu wote wanajua kwamba watu wote wanajua kwamba sisi tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Ndugu zangu Waislamu, huu ni msingi muhimu sana wa bayanu dhiddihi alladhi huwa shirku billah wa kaunu akthari alquran. Unaendelea msingi huu mmoja na kuwa sehemu kubwa ya Qur'an, wa kaunu akthari alquran, na kuwa sehemu nyingi katika Qur'an fi bayani hadha al-asl, ipo katika kubainisha msingi huu. Ukisoma Qur'an, sehemu kubwa ipo katika kubainisha msingi huu, min ujuhin shatta, katika njia tofauti tofauti, bikalamin yafahamu abladul am, kwa maneno ambayo yanafahamika na abladul am, wengi katika wajinga, yani watu wa kawaida. Ablad ni mtu ambaye kama yani mpumbavu, yani abladul am, watu ambao wajinga, watu wapumbavu, kila mmoja anafahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni msingi huu jinsi ulivyobainishwa. Mfano, ukimwambia mtu ambaye hakusoma, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, kwamba muabuduni Allah, wa'budu Allah, muabuduni Allah wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe na kitu chochote. Hapo panahitaji nahwu, panahitaji sijui mantiki, sijui balagha, kitu gani? Yaani ukimwambia mtu kwamba muabuduni Allah, jambo linafahamika. Kila mtu ukimwambia muabudu Allah, kila mtu anajua. Kwa msingi huu yani umeelezwa kwa ufasaha, wala hauhitaji yani maneno mengi wala kitu gani. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'an, muabuduni Allah wala usimshirikishe na kitu chochote.
Lakini aya hii watu wataipitia, wataisoma, na wengine watahifadhi msahafu. Lakini hapo hapo katoka kusoma Qur'an msikitini safa zaidi ya 5, lakini akitoka anasema ya Ali kwenye nyumba yake kule amenyekea ya Ali, mwingine kaandika ya Hussein, mwingine ya Badawi, mwingine ya Tijani, mwingine ya Abdul Qadir. Wanalia na kuomba, wanamuita kwa sauti, wanaleta midadi yao kwa sauti, nyiradi mbalimbali, kwa kuwataja hawa mabwana wakubwa na kuwaomba na kutaka kutoka kwao fadhila mbalimbali kutoka kwa hawa mabwana, kwa kina Hussein na Ali na Tijani na Abdul Qadir, waone kwamba wao ni watu wakubwa wanaweza kufanya mambo mazito. La, hao ni binadamu wa kawaida, tunawaheshimu. Wengine ni masahaba, wengine ni maulama, kama yule ambaye anasema li khamsatun udfiu bihim nara aljahim alhatima almustafa walmurtada wa binahuma walfatima. Asema mimi nina watu watano ambao wanaweza kuzima moto wa jahannam. Li khamsatun udfiu bihim nara aljahim alhatima, mimi nina watu watano ambao wanaweza kuzima moto wa jahannam. Almustafa, Mtume, walmurtada na Ali, wa binahuma Hasan na Hussein, wal Fatima na Fatima. Haya maneno yanaimbwa. Hii ni kasida inaimbwa kwenye maulidi na watu wakapiga zafu wakashangilia kweli kweli, lakini hawajui wanasema kitu gani, hawajui wanasema kitu gani, wakati maneno haya ni maneno ya hatari sana, kwamba hawa wanaweza kuzima jahannam. Maneno ya vipi? Alafu wasema wewe wampenda mtume. Mtume gani wampenda wewe ambaye anaweza kusema maneno kama haya ambayo ni ya hatari sana? Kwa hiyo anasema wa kaunu akthar alqur'ani fi bayani hadha al-asl, na kuwa sehemu kubwa katika Qur'ani kubainisha msingi huu, min ujuhin shatta, katika njia tofauti tofauti, min kalami, kutokana na maneno ya fahamu abladul am, ambayo yanafahamika na wajinga wote. Thumma lamma sara la akthar al-ummati ma sara, kisha ulipokwenda sehemu kubwa yale ambayo kwenda katika umma kwa vile ambavyo mambo yalivyokwenda. Thumma lamma sara, kisha mambo yalivyokuwa, ala akthari umma, kwa sehemu kubwa ya umma, ma sara, kwa yale ambayo yalipotokea na yalivyokuwa, adhhara lahum shaytana al-ikhlas fi surati tanaqqus as-salihin wa taqsirin fi huquqihim. Adhhara lahum shaytan, shetani akaja akadhirishia wao ikhlas. Shetani akaja kudhihirishia wao ikhlas fi surati tanaqqus as-salihin, kwa njia ambayo kwa kueleza kwamba watu bwana hawaheshimu watu wema, wa taksiri fi huquqihim, na kwamba wanafanya upungufu katika haki zao. Yani watu waliposhikamana na msingi huu wa kumwabudu Allah, kwamba Allah ndiye anafaa kuabudiwa peke yake, shetani akawachezea, akaja kwa mlango wa nyuma, bwana, mbona watu wema sasa hawakumbukwi? Mbona hivi? Lazima tuwakumbuke watu wema, fanye hivi, fanye vile. Shetani ndio alikuja kwa wao. Shetani akaja kwa wao kwamba mbona mwaheshimu watu wema, au watukuzi, hawafanyi hivi na vile. Watu wakaingia katika mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Adhhara lahum shirka billah, na shetani akawadhihirishia wao shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fi surati mahabbati salihin wa atba'ihim, katika njia ya kuwapenda watu wema na Wafuasi wao, katika njia ya kuwapenda watu wema na wafuasi wao. Kwa maana kuwataka maombezi kwa wao watu wema na kutaka utukufu kwa wao watu wema, huko ndio kuwapenda watu wema. Ni watu wema mnawaacha tu hivi, mnawazika tu hivi hivi, hamwendi kuwaomba. Sasa shetani akaja katika sura hii kwamba ni kuwaenzi watu wema. Leo hii utawaambia bwana, kwa nini wewe unakwenda kwenye kaburi la mtu fulani? Mfano atakwambia bwana, huyu bwana ni mtu mwema, huyu alikuwa ni shekhe mkubwa. Makaburi yote ni sawa, kwa sababu sote ni binadamu. Kweli ilikuwa duniani anadhihirika kwamba yeye ni mtu mwema, lakini hatuwezi kujua, huenda ikawa wewe ni mwema zaidi kuliko yule aliyekufa. Huenda mtu anaswali swala zake za usiku kwa wingi, anadumisha swala, lakini huyu anamkufuru Allah pasi wewe kujua. Kwa wewe unakwenda kuomba, inawezekana ni bora zaidi kuliko yule aliyezikwa pale, ikawa ni bora zaidi kuliko yule ambaye aliyezikwa pale. Kwa hiyo sisi tunatakikana tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu kwenye makaburi yao, na kwenda katika maziara makaburi yoyote tu ya Waislamu unaruhusiwa kwenda kuombea dua na kuondoka, lakini sio ufunge safari utoke hapa kwende zako Lamu kwa sababu ya kaburi la Sharifu. Haya hayatakikani katika Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, na pia vile vile wanawachuoni wetu wamekataza, kwa sababu hii inapelekea katika unapelekea mwanadamu kuingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mwingine anakuja pale, Sharifu, mimi nimekuja na mabinti wanne, wote hawajaolewa, wewe nitizamie tizamie huko, huu ni mzigo mzito. Basi ukatangaze msikitini uone vijana watakapojitokeza. Leo enda kwenye kaburi kimya kimya, tangaza msikitini, kwa bwana, mimi nina kheri nyumbani kadha wa kadha. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo hapa akasema kwamba wa adhhara lahum ashirka, akawadhihirishia wao shirki billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fi suratin, katika sura mahabbati salih, fi surati mahabbati salihin, sura ya kuwapenda watu wema, wa atba'i, na wafuasi wao. Kwa maana kwa kudai kwamba shetani akawaambia kwamba kwa nini tunawaacha watu wema, lazima tuwapende, na katika kuwapenda ni kuwatukuza, kuangalia ufadhila wao, tuwaombe, tuwaadhimishe, tufanye hivi. Ndio watu sasa wanakuwa wanawaadhimisha katika namna tofauti tofauti, labda kuna hauli ya mtu fulani leo, hauli ya mtu fulani, hauli ya fulani, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema. Huo ni msingi wa kwanza ambao ameueleza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala.